Linasema Majaliwa ataka OACPS kuhifadhi bahari mito. Ni habari ambayo imechomoza katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Kuna habari nyingine ambazo zimepata mashiko katika gazeti hili. Diwani haimiza vijana kujiandikisha daftari la wapiga kura, ni habari ambayo imechomoza ukurasa wa mbele gazeti la Zanzibar Leo. Trump halisi watupiana lawama kwenye mdahalo, ni habari ambayo inasimuliwa kina katika ukurasa wake wa 9. Lakini kuna habari nyingine katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili, jaji mkuu aridhishwa kasi ujenzi mahakama mpya. Ni habari ambayo imechomoza katika ukurasa wa mbele. Tunathamini ushirikiano na China, asema Dr. Mngereza, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa mbele gazeti la Zanzibar Leo. Swala la kumkomboa mtoto wa kike ni endelevu, asema Mama Mariam, ni habari ambayo imechapishwa katika ukurasa wa mbele katika gazeti la Zanzibar Leo kwa siku ya leo.
Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, habari kuu ukurasa wa mbele umeandika polisi kutumia R4 za Samia kulinda wananchi na mali zao. Taarifa ukurasa wa mbele gazeti la Majira. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizungumza wakati alipomwakilisha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika ufunguzi wa mkutano wa 8 wa mawaziri wa Umoja wa Nchi za Afrika, Caribbean na Pasifiki wanaohusika na masuala ya uvuvi, bahari, maziwa na mito uliofanyika kwenye kituo cha mikutano cha kimataifa cha Julius Nyerere. Picha imepamba ukurasa wa mbele katika gazeti la Majira. UN ya watunuku nishani askari JWTZ wanaohudumu kikosi cha MINUSCA DRC ni taarifa ambayo ipo ukurasa wa mbele gazeti la Majira. CCM yataka waliotimiza miaka 18 kujiandikisha daftari la kura, taarifa ipo ukurasa wa pili. Huduma za kibingwa Muhimbili kupunguza rufaa nje ya nchi, taarifa ipo ukurasa wa 5 katika gazeti la Majira. Uwekezaji mkubwa wa Wizara ya Afya umesogeza huduma bora kwa wananchi, taarifa ipo ukurasa wa 16 kwa undani katika gazeti hili. Irani yawekewa vikwazo madai ya upelekaji makombora Urusi, taarifa ipo ukurasa wa 19 gazeti la Majira. Kilosa yaonya wakulima wafugaji 12 mbaroni. Watu 12 wa kijiji cha Malangali kata ya Tindiga wilayani Kilosa mkoani Morogoro wanashikiliwa na wengine wanne wanaendelea kutafutwa wakidaiwa kuhusika na vurugu za wafugaji na wakulima. Akizungumza katika mkutano ulioitishwa na mkuu wa wilaya ya Kilosa Shaka Amdu Shaka kijijini hapo, mwenyekiti wa kijiji cha Malangali Selemani Mapala alisema vurugu hizo zilitokea Septemba 8 mwaka huu baada ya wafugaji kudaiwa kuingiza mifugo katika mashamba ya wakulima. Undani wa taarifa ni ukurasa wa 4. Aweso akoshwa kiwanda cha mabomba ya maji Simiyu. Ni waziri wa maji nchini Tanzania Juma Aweso amesema uwepo wa kiwanda cha mabomba ya maji mkoani Simiyu kutarahisisha utekelezaji wa mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria kwenda mikoa mbalimbali nchini na kuzalisha ajira kwenye eneo hilo. Undani wa taarifa ni ukurasa wa 4 gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku.
Tukilipa kisogo gazeti la Majira, msikilizaji, na sasa tusonge mbele katika ukurasa wa mbele kabisa katika gazeti la Uhuru, ukweli daima. Habari kinara katika ukurasa wa mbele katika gazeti hili, Neema darasa la 7, ndiyo habari kinara katika ukurasa wa mbele katika gazeti la Uhuru. Rais Dr. Samia awahakikishia watainiwa kila atakayefaulu atapata nafasi ya kujiunga na kidato cha kwanza. Kupitia ukurasa wake wa Instagram awatakia kila raheli wanafunzi wanaomaliza mitihani yao leo. Ni habari mwanasomwa kwa kina katika ukurasa wake wa pili katika gazeti la Uhuru, ukweli daima. Habari nyingine ambazo zimepata mashiko katika ukurasa wa mbele katika gazeti hili, fursa kibao za uwekezaji uvuvi, Rais Samia awakaribisha wawekezaji katika sekta hiyo. Habari inapatikana kwa kina katika ukurasa wake wa 3. Kibano chaja wafujaji fedha za afya ni habari ambayo inasomeka kwa kina katika ukurasa wake wa pili. Waziri wa Afya Jenista Mhagama amesema serikali haitaruhusu mtu yoyote kuchezea fedha zinazotolewa na serikali. Habari inaendelea kwa kina katika ukurasa wake wa pili. Bashe sekta ya kilimo tegemeo kwa taifa ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa mbele kwa kina. Habari hii inakwenda kusomeka katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Kamati ya bunge ya shauri serikali kuhusu gesi asilia ni habari ambayo inasomeka kwa kina katika ukurasa wake wa 6.
Pia kuna habari nyingine ukurasa wa mbele, kizimbani akihutumiwa kuiba misumari ya zege, ni habari ambayo inapatikana kwa kina katika ukurasa wa 9 gazeti la Uhuru. REA kutia saini mikataba 6 ya shilingi bilioni 72.8 ni wakala wa nishati vijijini REA unatarajiwa kesho kutia saini mikataba 6 ya utekelezaji wa miradi ya nishati safi ya kupikia yenye thamani, ni habari ambayo inaendelea kwa kina katika ukurasa wake wa 9. Dimwa aimiza kujiandikisha katika daftari la wapiga kura. Ni naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar, Dr. Mohamed Saidi Dimwa amewataka wanachama waliotimiza umri wa miaka 18. Ni habari ambayo inasomeka kwa kina katika ukurasa wake wa 5, likiwa linaandika gazeti la Uhuru, ukweli daima.
Gazeti la Mwanahabari, gazeti bora, wao umeandika uzalishaji samaki nchini wafikia tani takribani 4,725,079, asema Majaliwa, asema tani milioni 4,200,000, tani 40,429,168 sawa na asilimia 91 zinatokana na uvuvi wa kawaida wa kutumia vyanzo vya asili ndani ya bahari, mito na maziwa. Tani 40,411 sawa na asilimia 9 zinatokana na ufugaji samaki. Ni taarifa ambayo ipo ukurasa wa mbele katika gazeti hili, ambapo wakiandika uzalishaji samaki nchini wafikia tani 472,579, asema Majaliwa. Abainisha sekta ya uvuvi inaingiza mapato ya shilingi trilioni 2.94 kwa mwaka, imekuwa ikikua kwa wastani wa asilimia 1.9 kwa mwaka. Undani wa taarifa ni ukurasa wa 4 katika gazeti la Mwanahabari. Serikali kuendelea kuboresha bandari, taarifa ipo ukurasa wa 2 katika gazeti la Mwanahabari. Tumieni nishati safi ya kupikia kulinda mazingira, asema Silaha, taarifa ipo ukurasa wa 3. Dedi Michuzi 6574 watainiwa darasa la 7 Ifakara, taarifa ipo ukurasa wa 3. Lakini Jafo ataka fromita ya upimaji mafuta isimamiwe kikamilifu, ni inayotumika kupima kiwango cha mafuta yanayoingia nchini ili serikali ipate mapato halisi. Undani wa taarifa ni ukurasa wa 4 katika gazeti la Mwanahabari.
Gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge, katika ukurasa wa mbele kabisa, bali kinara Bashe amwashia moto Mpina, amtaka mbunge huyo wa Kisesa achezee sekta nyingine lakini si kilimo. Amkumbusha kilichotokea bungeni na kudai ana chokochoko za kusema uongo, katu hato mvumilia. Sasa ajipanga kwenda Kisesa ili kueleza umma mambo mbunge huyo anavyopotosha kwa kauli za kuuza na zenye hila. Ni habari ambayo inapatikana kwa kina katika ukurasa wake wa pili katika gazeti la Wamachinga. Habari nyingine ambayo inapata mashiko katika ukurasa wa mbele, WMA yahimiza ushirikiano kutoka mashirika binafsi. Habari inasimuliwa kwa kina katika ukurasa wake wa 3. NMB yachangia vifaa tiba hospitali ya jeshi Morogoro, ni habari ambayo inasimuliwa kwa kina katika ukurasa wake wa 3 katika gazeti la Wamachinga. Pia kuna habari ambayo inasema Dr. Jafo, WMA TPA simamieni kikamilifu Fromita bandarini, ni habari ambayo inasimuliwa kwa kina katika ukurasa wake wa pili likiandika gazeti hili. Majaliwa aeleza sekta ya uvuvi inavyosaidia ukuaji wa mapato, ni ukurasa wa 3. Migogoro ya Wamachinga serikali yafikia kikomo, ni katika ukurasa wa 3 linaandika gazeti la Wamachinga.
Gazeti la Taifa Tanzania, habari kuu kurasa mbele umeandika kilo 15.78 za dhahabu za kamatwa zikitoroshwa bandari ya Dar es Salaam, thamani yake inafikia bilioni 3.4, zilikuwa zikipelekwa Zanzibar. Taarifa ipo ukurasa wa 2 katika gazeti la Taifa Tanzania. Bashe anunua ugomvi kwa Luhaga Mpina, taarifa ipo ukurasa wa 5. Na Halmashauri Nyasa yavuka lengo la makusanyo, taarifa ipo ukurasa wa 5. Lakini ukarabati TPA umeongeza fursa za bandarini nchini, asema Dr. Jafo, taarifa ipo ukurasa wa 3. NMB yachangia vifaa tiba hospitali ya jeshi Morogoro, taarifa ipo ukurasa wa 4. Mudathir Yahya atoa moyoni ya moyoni wanaoibeba Stars, ni taarifa ambayo ipo ukurasa wa mbele katika gazeti la Taifa Tanzania kwa siku ya hii leo.
Tukiachana na gazeti hilo na sasa tutupe macho katika ukurasa wa mbele kabisa katika gazeti la Uelekeo. Leo yetu ndiyo kesho yetu. Lenyewe linasema Samia azidi kushusha neema kwa wakulima, vipimo vya mazao kwa mafungu ndoo visado sasa kupigwa stop, kutumika mizani iliyohakikiwa na WMA. Ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa mbele kabisa katika gazeti la Uelekeo. WMA yapania kuchangia kwa serikali kuu bilioni 7.7 ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa mbele katika gazeti hili. Pia kuna habari nyingine ambazo zimepata mashiko katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili, bilioni 36.7 kukabili shida ya maji da, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Shule 4 kuanza kutumia nishati safi ni habari ambayo imechomoza katika ukurasa wa mbele gazeti la Uelekeo. Madaktari waomba chanjo iende upesi ni habari ambayo imechomoza katika ukurasa wa mbele ikiandikwa kutoka Kinshasa DRC. Habari nyingine ambazo zimepata mashiko katika gazeti hili, 26 wafa mashua ikipinduka baharini ni habari ambayo imeandikwa kutoka Dakar Senegal. Na habari nyingine katika ukurasa wa mbele, wafanyakazi wa sekta ya anga wa Goma ni kutoka Nairobi Kenya, likiandika katika ukurasa wa mbele gazeti la Uelekeo.
Gazeti la Tanzania Leo, habari kuu ukurasa wa mbele umeandika Samia hawaahidi neema darasa la 7, avunja ukimya sera elimu bure, afunguka mikopo elimu ya juu. Taarifa ipo ukurasa wa mbele katika gazeti la Tanzania Leo. Wasiorejesha mikopo Elzebu kubanwa na mfumo ni taarifa ambayo ipo ukurasa wa pili. Bashe amfyatua Mpina asema kama mbwai iwe mbwai, taarifa ipo ukurasa wa 3 gazeti la Tanzania Leo. Uvuvi unaingiza trilioni 2.94 kwa mwaka, serikali yasema. Gazeti la Tanzania Leo. Serikali ya Samia inatatua kero za wananchi, asema DC Mpogolo. Lakini Kihula, Samia shujaa wa mapinduzi, ufanisi huduma za WMA, taarifa ipo ukurasa wa 4. Dimu asema CCM itaendelea kufanya siasa za kistaarabu Zanzibar, ni taarifa ambayo ipo ukurasa wa mbele katika gazeti la Tanzania Leo. Habari kuu ukurasa wa mbele wakiandika Samia awaahidi neema darasa la 7, ni taarifa ambayo imepamba katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Tanzania Leo.
Tukiachana na gazeti la Tanzania Leo na sasa tutupe macho katika ukurasa wa mbele katika gazeti la Sauti ya Mara. Habari kinara katika ukurasa wa mbele kabisa katika gazeti hili, wanaswa wakitorosha dhahabu ya bilioni 3.4 ni habari ambayo inasimuliwa kwa kina katika ukurasa wake wa 5. Maadhimisho Mara Day 2024 kufanyika Kenya ni habari ambayo imechomoza katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Maadhimisho ya 13 ya siku ya Mara, yani Mara Day, yatafanyika katika kaunti ya Narok nchini Kenya Septemba 13 hadi 15 mwaka huu. Nchi za Tanzania na Kenya zimekuwa zikiadhimisha siku ya Mara Septemba 15 kila mwaka na kwa kupokezana, ikiwa ni sehemu ya kuendeleza juhudi za pamoja za uhifadhi endelevu wa bonde la Mto Mara unaotiririsha maji katika ziwa Victoria upande wa Tanzania. Ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa mbele katika gazeti la Sauti ya Mara. Pia kuna habari nyingine inasema K aweka historia ya maendeleo Nyakonga, atumia mamilioni ya fedha zake kujenga ofisi ya kisasa ya CCM. Pia gharamia ujenzi wa darasa ofisi ya mwalimu shule ya msingi Matogo. Ni habari ambayo inasimuliwa kwa kina katika ukurasa wake wa 3 katika gazeti la Sauti ya Mara. TASAF Tarime vijijini yatoa sababu ya kurejesha fedha makao makuu, ni habari ambayo inaandikwa kwa kina katika ukurasa wake wa 4 gazeti la Sauti ya Mara. Kamishna TANAPA atembelea hifadhi ya taifa saa 8 ni habari ambayo inaandikwa kwa kina katika ukurasa wake wa 7. Trump Harris jino kwa jino mdahalo wa uraisi ni katika ukurasa wake wa 5. Pia kuna habari ambayo imechomoza ukurasa wa mbele, faida ya kutunza kulinda taa za kuwaka usiku barabarani ni katika ukurasa wake wa 6, likiwa linaandika gazeti la Sauti ya Mara.
Gazeti la Tanzania Yetu, habari kuu ukurasa wa mbele umeandika utekaji, mauaji vinavyomchafua Rais Samia. Gazeti hili limeandika ukurasa wa mbele, wanasiasa, wanataaluma, viongozi wa dini, wanaharakati na wananchi wameendelea kulani matukio hayo kwa vyombo vya ulinzi na usalama kwa kuto kuchukua hatua madhubuti katika kukabiliana na wimbi ambalo limezusha sintofahamu. Wengine wamekaa wakisubiri utekelezaji wa agizo la Rais Samia kwa vyombo vya uchunguzi kumpatia taarifa kuhusu utekaji, utesaji na mauaji ya watu kama italeta faraja. Taarifa ukurasa wa pili. Wakala wa vipimo yajivunia ongezeko la vipimo ni taarifa ambayo ipo ukurasa wa pili.
Lissu amshauri Samia kuleta wachunguzi kimataifa kubaini watekaji. Taarifa ipo ukurasa wa 4 gazeti la Tanzania Yetu. Zaidi ya trilioni 1.8 zachangiwa na kampuni za madini, mafuta na gesi Tanzania. Taarifa ipo ukurasa wa 3. Uvuvi unaingiza shilingi trilioni 2.94 kwa mwaka, sema Majaliwa. Taarifa ipo ukurasa wa 3. Mzee Butiku apigilia msumali wakuu vyombo vya ulinzi kujiuzuru. Taarifa ipo ukurasa wa 3 gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania.
Tugeukie kurasa za magazeti ya hapa nyumbani Tanzania ambayo huchapisha na kuandika habari kwa lugha ya Kiingereza. Katika ukurasa wa mbele gazeti la The Guardian zipo taarifa mbalimbali ambazo zimechapishwa katika ukurasa wa mbele katika gazeti hili kwa siku ya kileo. Habari ambayo imechomoza kama habari kinara, Tato wapinga ushuru wa dola 44 za kodi kwa watalii ni habari ambayo imechomoza katika ukurasa wa mbele kabisa katika gazeti la The Guardian kwa siku ya kileo. Darasa la saba waahidiwa na Rais Samia wakiendelea na mitihani ni habari ambayo imechomoza katika ukurasa wake wa mbele. REA ya saini mkataba wenye thamani ya 72.8 bilioni kwa ajili ya kuwezesha nishati safi ni habari ambayo imechomoza katika ukurasa wa mbele katika gazeti la The Guardian kwa siku ya kileo, katika simulizi ambazo zimepata nafasi ya kuchomoza na kupata mashiko katika ukurasa wa mbele katika gazeti hili.
Gazeti la Daily News, miongoni mwa taarifa zilizopo ni pamoja na mikakati muhimu katika kupaisha elimu. Ni taarifa ambayo ipo ukurasa wa mbele, ambapo Rais Samia atoa hamasa kwa wanafunzi wa darasa la 7. Ni taarifa ambayo imepamba ukurasa wa mbele gazeti la Daily News. Lakini kuna taarifa nyingine, Samia apongeza timu za taifa, ni taarifa ambayo ipo ukurasa wa mbele. Lakini taarifa nyingine ambayo imepata nafasi ya kuchapishwa ukurasa wa mbele ni pamoja na dhahabu yenye uzito wa kilogramu 15.78 ya kamatwa yakitoroshwa ni katika bandari ya Dar es Salaam. Ni taarifa ambayo ipo ukurasa wa mbele katika gazeti la Daily News. Lakini kuna taarifa nyingine, namna ambavyo wauza mabucha wanavyocheza na vipimo, ni taarifa ambayo ipo ukurasa wa mbele ambapo mamlaka imebainisha mchezo huo. Ni gazeti la Daily News limechapisha taarifa ukurasa wa mbele. Lakini uchumi wa Tanzania watazamiwa kukua mara mbili, ni taarifa ambayo ipo ukurasa wa mbele katika gazeti hili. Lakini waziri mkuu yeye ainisha mkakati wa kulinda rasilimali maji, ni taarifa ambayo ipo ukurasa wa mbele katika gazeti hili, gazeti la Daily News kwa siku ya leo. Lakini taarifa nyingine ni Jumuiya ya Afrika Mashariki kuendeleza ushirikiano na China, ni taarifa ambayo pia imepata nafasi ya kupamba ukurasa wa mbele katika gazeti la Daily News kwa siku ya hii leo.
Ni sura pana ya kihabari katika kurasa za mbele magazeti ya hapa nyumbani Tanzania ambayo imepata nafasi ya kugonga hodi na kutufikia katika meza yetu kwa siku ya kileo. Mengi ambayo imepata nafasi ya kuchomoza, jiji la Dar es Salaam limekuwa katika kurasa za mbele katika magazeti ambayo imepata nafasi ya kutufikia katika meza yetu. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mkutano wake wakiufanya majira ya jioni mbele ya wanachama na waandishi wa habari, hawajawa mbali katika kutengeneza habari katika kurasa za mbele katika magazeti ya hapa nyumbani Tanzania. Kama ulikuwa umewahi kusikia eneo la Ununio ndani ya jiji la Dar es Salaam lina sura gani na limebeba matukio gani ya kihistoria yenye kuogofya, gazeti la Mwananchi limekuchapishia katika kurasa wake wa mbele kabisa kwa siku ya hii leo. Mbali na taarifa hiyo, zipo taarifa nyingine ambazo zimechomoza katika kurasa za mbele katika magazeti ya hapa nyumbani Tanzania. Kuendelea kwa mtihani wa darasa la saba ambao umeanza hapo jana na kuhitimishwa kwa siku ya kileo ni miongoni mwa habari ambazo zimechomoza katika kurasa za mbele na ikibebwa na chapisho katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, zikitajwa kwamba ni ahadi kwenda kwa wanafunzi ambao wanamaliza ama wanahitimu elimu yao ya msingi, yani darasa la saba. Imekuwa ni habari ambayo ipo katika kurasa za mbele katika magazeti ya hapa nyumbani Tanzania.
Jina la Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa alijawa mbali katika kutengeneza habari katika kurasa za mbele katika magazeti ambayo imepata nafasi ya kutufikia katika meza yetu kwa siku ya kileo, ikiangaza kwa mapana zaidi juu ya namna ya sekta ya uvuvi imekuwa ikichupa na kushika hatua. Kukamatwa kwa dhahabu katika bandari ya Dar es Salaam imekuwa ni habari nyingine ambayo ipo katika kurasa za mbele katika baadhi ya magazeti ambayo yapo katika meza yetu kwa siku ya leo. Vuta ni kuvute kati ya waziri wa kilimo na mbunge wa Kisesa imekuwa ni habari ambayo pia imepata nafasi ya kuchapishwa na kupata mashiko katika magazeti ambayo yapo katika meza yetu kwa siku ya kileo. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo imepata nafasi ya kuchomoza na kutengeneza habari kinara katika magazeti ya hapa nyumbani Tanzania.
Kuna taarifa ambazo tulizungumza hapa jana, tukasema kwamba ni lazima zipate mwendelezo, ikiwa ni pamoja na taarifa ya matukio ambayo kwa namna moja ama nyingine imekuwa yakileta taharuki, matukio ya watu kutekwa, kuuawa na wengine kuteswa. Ni taarifa ambayo imepata nafasi sasa. Kwa namna ambavyo imekuja, utaona kwamba ni taarifa ile ile ambayo inaendelea kupata mwendelezo, kwa maana ya kwamba kipya katika taarifa hii pengine ni maadhimio ambayo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeadhimia. Ndio unaweza ukasema ni kipya kwa upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na ni taarifa ambayo unaiona ya kwamba haijatoka katika vyombo vya habari vyote, kwa maana ya kwamba katika mtazamo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini taarifa hiyo hiyo imepata nafasi ya kutoka katika vyombo vingine katika mtazamo mwingine. Kwa hiyo ina maana kila mmoja alikuwa anaitazama taarifa na anaiona ya kwamba katika kipindi hiki pengine ni nini hasa ambacho walaji wa taarifa wanatakiwa kukipata, na taarifa imetoka kwa namna hiyo.
Kama Mwananchi wamenikuna kihabari, majanga ya Ununio ni eneo lenye mandhari tulivu, ndani yake kukiwa na matukio ya kutisha. Mwenyekiti wa mtaa ataja maiti walizookota. DC Mtambile, Kamanda Mrilo wazungumza hali ilivyo, mbinu za kudhibiti uhalifu. Habari inasimuliwa kwa kina katika ukurasa wake wa 4 katika gazeti la Mwananchi kwa siku ya kileo. Wana picha za mchoro na satellite ikitumika katika kusindikiza habari hiyo na wakionyesha moja ya dondoo muhimu wakilichambua eneo la Ununio. Kuna watu wengine wanaisikia tu Ununio na matukio ambayo yamekuwa kiripotiwa. Sasa Ununio hiyo inaonekanaje? Ina matukio gani ndani yake? Wakapata kumsikiza na kuzungumza na mwenyekiti wa serikali ya mtaa, na mara kadhaa wanakusikiliza jinsi ambavyo unaonyesha umuhimu wa wenye viti wa serikali za mitaa na kutambua matukio ambayo yanatokea katika maeneo yao.
Na utaona kwamba kuna dhana ambayo tulizungumza hapa kwamba ni dhana lazima iweze kujengeka katika masikio ya walaji wa taarifa, yani kwamba kuna jambo ambalo linaweza likatokea katika eneo na likaonekana kwamba si jambo la kawaida, lakini kwa wakazi katika eneo husika ni jambo la kawaida. Kwa hiyo taarifa ya mwenyekiti inaonyesha ya kwamba ni taarifa za mara kwa mara huwa wanapata wakati fulani zinazohusiana na kuokotwa kwa mili. Sasa ni mili ya nani na ni kutokana na matukio yapi? Pengine hilo linabakia kuwa ni fumbo ama kitendawili ambacho kina watu wa kuweza kukitegua. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni jitihada na mikakati ya pamoja katika kujali maisha, na wakati wote tumekuwa tunasisitiza kwamba swala la kujali maisha pengine linategemea uwepo wa kila mmoja katika jamii, yaani kwamba mambo ya ovyo pindi ambapo yanafanyika katika jamii, ni lazima watu katika jamii wawe wa kwanza mstari wa mbele katika kukemea mambo hayo. Kuna yale mambo ambayo yanaweza yakawa na viashiria vya kutweza utu wa mtu, lakini wakati fulani kukatisha tamaa uhai ama maisha mtu anapoishi unamkatisha tamaa na unamfanya huyo mtu pengine afikie hatua hata kujitoa uhai. Hayo ni mambo ambayo ni lazima yaweze kudhibitiwa na jamii. Na haya sasa yanadhibitiwa kwa namna gani? Ndipo pale ambapo wanasema kwamba ni lazima tuweze kurudi katika asili yetu, licha ya changamoto ambazo tunazipitia, lakini bado kuna misingi ambayo inatuongoza. Sasa misingi hiyo katika jicho la kihabari ndipo ambapo tunataka kuona kwamba habari nyingi ambazo zinaandikwa Zije katika mtazamo ambao utaweza kuleta majawabu na kusaidia wananchi kuweza kupiga hatua. Sasa watapigaje hatua? Ina maana kwa kupata taarifa sahihi kutoka katika vyanzo sahihi juu ya kile ambacho kinaendelea kuhusu uhai wa watu katika maeneo yao, lakini na kupata mrejesho kutoka katika mamlaka ni kwa namna gani mamlaka inashughulika katika kulinda uhai. Sasa kwa hivi sasa nchini Tanzania tumeona kuna taarifa hizo kwamba mamlaka imekwisha kutoa taarifa, na mamlaka tunaweza tukaitazama katika mitazamo tofauti kwamba serikali ndio ina jukumu hilo. Tumeisikia taarifa kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikitaka uchunguzi na hatua kuweza kuchukuliwa, na maagizo hayo yanakwenda kwa vyombo ambavyo vimepewa mamlaka hayo, na rais ndiye bosi mkuu katika hao wote ambao wanafanya shughuli katika serikali. Kwa hiyo hilo linaleta faraja. Upande wa pili, taarifa ambazo zinatoka kwa wananchi zinasikika. Ndio wanaweza kusema zinasikika kwa sababu tumeona katika baadhi ya vyombo vya habari na huko katika mitaa watu wakizungumza juu ya matukio haya. Sasa inatia faraja ya kwamba watu wanatoa taarifa, lakini pengine sehemu inabakia kuwa moja. Watu wanatoa taarifa kwa uhuru na wanaweza wakawa tayari kuweza kutoa ushirikiano kwa vyombo kutoa taarifa zaidi juu ya matukio kama hayo na yenye mfanano wa namna hiyo. Pengine hapa ndipo ambapo kunabakia kuwa na swali, na hilo swali tunasema kwamba ni lazima liweze kupatiwa majawabu, na moja kati ya majawabu hayo ni kuifanya jamii kutokuwa na hofu na kuwa na utayari wa kuweza kushiriki wakiwa na uhuru wao katika kutoa taarifa zenye lengo la kuendeleza ulinzi wa sheria zetu katika taifa. Hilo ndo naliona.
Umetembea nalo kwa uzuri kabisa. Kijana ambaye uliwahi kukichafua pahala. Na bado nakumbuka na nazidi kufanya tafakuri juu ya kauli yako nikichafua. Sasa katika jicho la kihabari, namna gani vyombo vya habari mathalan kuna mpasuko mara hii. Wapo ambao wakisikia kauli ya serikali hawaiamini kuchukua hatua katika hili. Wanaona kama haiwezi kukata kiu ya kile ambacho wanakihitaji. Ukisikiliza jana tangu majira ya asubuhi, Tundu Lissu alirejea nchini alfajiri ya jana akitokea Ubelgiji ambapo huwa anakwenda kuendelea na matibabu yake. Kuna kauli alitoa mapema sana wakati vyombo vya habari baadhi vimeipata na kuinasa taarifa ile mapema, vilianza kutoka nayo kama alishuka na kuja na mtazamo mpya. Wakati taarifa inatoka kwenda kwenye vyombo vya habari majira ya jioni kwamba punde viongozi wa Chadema watazungumza na vyombo vya habari kutoka makao makuu ya chama hicho pale Dar es Salaam, baadhi ya vyombo vikawa vimekwisha kutengeneza harufu. Mawazo aliyokuja nayo Tundu Lissu ndio atakwenda kubadilisha maono na kile ambacho Chadema wanakiamini, ama watakwenda na msimamo mpya. Ndicho ambacho kilikuja kutokea. Wakaoja na hoja ndani ya meza kwamba mnasema kupitia kauli ya rais kuagiza vyombo vifanye uchunguzi, wanaonyesha wasiwasi wao ndani yake na wanatoa rejelea ya mifano mbalimbali kwamba ukisema hawa wachunguzwe, hawa mbona ni sehemu ya wanaotuhumiwa katika hili? Je, ni sahihi anayetuhumiwa kujichunguza? Wanaonyesha mifano iliyo hai, wanakwenda mbali zaidi, wanasema ukisema tuunde tume ya kijaji, tume hii itafanyaje kazi? Wanasema kiundwa tume ya kijaji itakuwa ina jukumu la kupeleka ripoti kwa mamlaka. Mamlaka hiyo ni nani? Ni rais. Je, ripoti hiyo huwa ni wazi? Ripoti hiyo huwa sio ya wazi, huwa ni ya siri. Je, itakwenda kutengeneza majawabu ya umma ambayo wanahitaji? Wanaonyesha wasiwasi kwenye hilo. Wanasema hapana, ukikuwa na tume ya kijaji sawa, lakini matokeo yake hayatakuwa na uwazi, yatagubikwa na usiri kwenye hili. Wanakwenda mbali zaidi, wanasema ili kupata haya, kwa sababu hawa na hawa wanatuhumiwa na umma huku nje umegawanyika, wapo ambao wanakosa imani na hawa na hawa ndio ambao wana mamlaka kulinda watu na mali zao.
Kwa hiyo ili kuwasafisha hawa, kwa nini tusipate watu kutoka nje wakaja wakafanya uchunguzi wa haya ambayo yanaendelea? Wanasema hii sio mara ya kwanza kwa Tanzania kutokea, ilishawahi kutokea ukikaundwa na kuitwa watu kutoka nje wakafanya haya na matokeo yake yalikuwa ni haya. Wanasema sio tu Tanzania, mbona hata kwa majirani yalishakukuta matukio kama haya, wakaalika vyombo kutoka nje vikawasaidia kufanya uchunguzi, wakiwa na maana kwamba si vyombo vya ndani haviwezi kufanya uchunguzi, lakini kwa sababu huyu na huyu wanatuhumiwa, ni ili kutengeneza imani kwa umma, basi apatikane mtu wa tatu ambaye atakuja kusaidia kufanya uchunguzi, ili ripoti itakapotoka huyu awe salama na huyu awe salama, na umma ukisikia useme hakujichunguza yeye mwenyewe, bali kulikuwa kuna wachunguzi watatu. Sasa namna gani ambavyo vyombo vya habari vinaweza kufanya tafakuri tunduizi? Unakuja sasa kujiuliza kihabari, je, ili kufanyika taratibu hizi unamsaidiaje mlaji wako wa habari aweze kuzielewa hoja hizi ama aweze kuzipinga hoja hizi?
Na nafikiri kwamba ni masuala ambayo yapo, na wakati fulani kuna ugumu pia wa kuchakata habari katika vyumba vya habari pengine, na hili pengine linaweza likachangiwa kulingana na vyanzo vya habari ambavyo unavitumia. Sasa
Maanake si kila chanzo kinaweza kufanya tafakuri ya hilo. Hapo natakiwa upate wabobezi kwenye masuala ya usalama.
katika mtazamo wa kijamii wanasema kwamba katika vyanzo vya maarifa kuna kila mtu ambaye, yani katika jamii kuna watu wanaamini watu wao, yani kwamba kuna kundi linaamini akizungumza kiongozi wa dini, kuna kundi linaamini akizungumza kiongozi wake wa kimila, kuna kundi linaamini akizungumza kiongozi wa kiserikali, kuna kundi linaamini akizungumza kiongozi wa kisiasa. Kwa hiyo haya yote yanatufanya katika jamii tuwe na mitazamo tofauti. Sasa mi nafikiri kwamba vyombo vya habari kuna wakati vina jukumu la kuweza kufanya uchambuzi huo na kuweza kuacha namna gani kuonyesha njia ni namna gani ambapo serikali ama mamlaka husika zinaweza zikachukua hatua. Na ugumu ambao tunaozungumza katika habari kama hizi ambazo zinahusu masuala ya usalama ni habari ambazo zinaanguka katika taratibu za kisheria na miongozo. Kwa hiyo hata uandishi wake unatazamia wakati fulani kuweza kuzingatia uandishi huu ama sheria hizo ambazo zinaongoza namna ya kuweza kuhabarisha. Na hii inawafanya wale wanaoandika pia waandike habari wakibaki huru. Sasa kwa changamoto ambayo inajitokeza, pengine naweza kusema kwamba suluhisho la kudumu ni nini pengine, na hapa ndipo ambapo tunajaribu kuunganisha pande nyingine za mgogoro. Mgogoro wa suluhisho wa migogoro, kwamba pindi ambapo wanaingia katika mazingira kama haya ni yapi ambayo yanatakiwa kuweza kufanyika. Nafikiri kwamba hilo ndio jambo la muhimu sana la kuweza kutazama. Sasa kuna misimamo ya vyama, Chadema kama taasisi wana msimamo wao ambao kimsingi ni sehemu ya kushinikiza, lakini kuna utaratibu wa serikali katika ufanyaji kazi juu ya matukio mbalimbali ambayo yanahusu masuala ya usalama, pengine na lenyewe lipo katika eneo hilo. Na ndio maana akasema kwamba kwa hatua ambayo tunakwenda kuna hugumu sana katika kupata taarifa za kuweza kuhabarisha, kwa sababu kuna eneo moja ni la matamko. Hilo ni rahisi kuweza kuandikia taarifa kwa sababu unachukua kauli juu ya nini ambacho kimezungumzwa na unafanya uchambuzi juu ya kauli ile. Lakini upande wa pili wa taarifa ambazo zinahusu masuala ya kiusalama inakuwa ni ugumu, kwa sababu wanaeleza kwamba jambo pindi ambapo linachunguzwa pengine inatakiwa muda zaidi ili kuweza kupata taarifa hizo. Lakini ni lazima tuweze kujua kwamba pamoja na yote kuna mazingira ambayo lazima tukubaliane ya kwamba yanaleta mkwamo katika uandikishaji ama uandishi wa taarifa zinazohusu masuala haya ya usalama. Sasa kama kuna mkwamo na tunataka kuweza kufanya uandishi wa habari jengefu ambao utaiunganisha jamii, ni taarifa zipi ambazo zinatakiwa kwenda katika vyombo vya habari, kwa maana ya kwamba si propaganda, ni taarifa ambazo zina ukweli wa 100%, lakini wakati ule ule zinafanya kila upande ubaki na amani. Ndio tumesema kwamba lazima kuwe na uwazi Na lazima zile hatua ambazo zinachukuliwa ziweze kuonekana na kusikika kwa walaji wa taarifa.
Na watatuzi wa migogoro wanasema kuna wakati unahitaji kutumia nafsi ya tatu ili kuweza kusaidia kuweka mambo sawa.
Ni taarifa ambayo naiona mimi itaendelea kupata nafasi, lakini nimependa namna ambavyo serikali inachochea mpango wa kuja na kitu ambacho kinaelezwa kuwa ruzuku ya gesi. Nafikiri hiyo inahusu masuala ya mapambano dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Lakini nimeona kuna vyombo vya habari vimeandika taarifa juu ya Bashe na Luhaga Mpina. Sasa katika uandishi wa habari ndio pale tulizungumza juu ya spin doctors, yaani kwamba katika kipindi ambapo mjadala umepamba mjadala umepamba, kuna watu wanataka kutikisa ule mjadala kuama.
Kuna watu wanataka kutikisa ili kuufifisha mjadala wenyewe. Sasa kuna mijadala mingine inaamua mustakabali wa maisha ya watu.
Unaweza katazama katika mtazamo huu. Ndio nilikuwa naangalia hapa kwa sababu
Alafu kuna mijadala mingine unaipima afya yake
sasa nilikuwa nataka kuangalia kwamba mgogoro wa Bashe na Mpina kama ambavyo umeripotiwa katika vyombo vya habari ni mgogoro kati ya mtu na mtu ama ni mgogoro kati ya mwakilishi wa wananchi ndani ya bunge na mtendaji katika serikali, kwa maana ya baraza la mawaziri, kwa maana ya kwamba unatazama maslahi ya pamoja ya kile ambacho wanasema watu kukubaliana katika kutokubaliana, ama ni mgogoro ambao una harufu ipi? Nafikiri kwamba ndio swala la kuweza kutazama katika eneo hilo.
kwa jicho la nyama. Hata usipotumia jicho la kihabari unaonaje?
Katika
Jicho la nyama, usitumie jicho la kihabari, tumia jicho la kawaida.
jicho la kawaida mimi nasubiri, kuna hoja zipo mahakamani, kuna hatua. Kwa hiyo mimi najua napenda sana kuweza kuwa na taarifa ambazo zitasaidia watu kuweza kuja pamoja na kutengeneza jamii ambayo itakuwa na mustakabali chanya. Napenda sana hicho kitu.
Ni simulizi katika kurasa za mbele magazeti ya hapa nyumbani Tanzania na taarifa mbalimbali ambazo zimepata nafasi ya kuchapishwa na kupata mashiko kwa siku ya kileo. Msikilizaji, kama jiunga nasi karibu sana, lakini pia kumbuka matangazo haya unaweza kuyasikiliza hapo baadaye kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Katika YouTube andika Saut Digital, hapo hakikisha una subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili tunapochapisha taarifa zetu mbalimbali unapata kwa wakati kabisa. Sasa tuchupe mbele katika kurasa za magazeti kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Tuanzie nchini Kenya na simulizi mbalimbali katika kurasa za mbele za magazeti. Katika ukurasa wa mbele katika gazeti la Taifa Leo, habari kinara ambayo imepata nafasi ya kuchomoza katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili, wafanyakazi wa goma kupinga ukodishaji wa JKIA kwa miaka 30 ni habari ambayo ipo katika ukurasa wake wa mbele kabisa. Balaa ya dili ya Adani noma, shughuli za usafiri wa ndege zilikwama baada ya wafanyakazi katika viwanja vikuu vya ndege nchini kususia kazi kwa siku nzima baada ya mwafaka wa kusitisha mgomo huo ulipatikana. Ni katika habari ambayo inasomeka kwa kina katika ukurasa wake wa pili. Kuna picha pia katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili, mgonjwa akisafirishwa kwa machela katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Kenyatta JKIA jana. Usafiri ulitatizwa kwa mgomo wa wafanyakazi katika sekta ya usafiri wa ndege. Ni picha ambayo imechomoza katika ukurasa wa mbele katika gazeti la Taifa Leo. Raila ateua mrithi ni habari ambayo ipo katika ukurasa wake wa mbele kabisa. Gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o alipofika mbele ya kamati ya Seneti katika ukumbi wa KICC Nairobi hapo awali, ni picha ambayo imewekwa katika ukurasa wake wa mbele kabisa katika gazeti hili. Chama cha ODM kimemteua gavana wa Kisumu Profesa Peter Anyang' Nyong'o kuwa kaimu kiongozi wake baada ya kujiondoa kwa aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga ambaye anaelekeza umakinifu wake katika kampeni ya wenyekiti wa tume ya Muungano wa Afrika AUC. Ni habari ambayo inaendelea kwa kina katika ukurasa wake wa tatu. Harris alemea Trump katika mdahalo mkali ni ukurasa wa 8. Sababu ya Dida kufungwa ni habari ambayo inaandikwa kwa kina katika ukurasa wake wa 4. Alipatikana na hatia ya kumnyemelea mkewe licha ya agizo la korti. Brazil na Argentina wanyolewa wazimwa na Paraguay na Colombia mechi za Kufuzu kombe la dunia ni katika ukurasa wa 20 likiwa linaandika gazeti la Taifa Leo kutoka pale nchini Kenya. Nikilipa kisogo gazeti la Taifa Leo na sasa ni katika ukurasa wa mbele gazeti la Daily Nation lenye lina simulizi mbalimbali ikisema machafuko uwanja wa ndege ni habari kinara katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ikielezea juu ya maelfu ya wafanyakazi wakikwama katika uwanja wa ndege hapo jana kutokana na wafanyakazi wa viwanja vya ndege kugoma wakipinga uwanja huo kukodishwa. Ni habari ambayo imechomoza ukurasa wa mbele. Picha kama ilivyokuwa ukurasa wa mbele katika gazeti la Taifa Leo ni picha ile ile ambayo imewekwa ukurasa wa mbele wa gazeti la Daily Nation kwa siku ya kileo. Habari nyingine ambazo zimechomoza katika ukurasa wa mbele katika gazeti hili kwa siku ya leo, Odinga, Raila amkabidhi uongozi wa ODM Nyongo ni habari ambayo imechomoza katika ukurasa wa mbele katika gazeti la Daily Nation kutoka pale nchini Kenya. Nikiachana gazeti la Daily Nation kwa haraka haraka tupe macho ukurasa wa mbele gazeti la People Daily. Habari kinara lenyewe linasema uwanja wa ndege wafungwa ni habari ambayo inasomeka kwa kina katika ukurasa wa 3 na ukurasa wa 4. Picha ya maelfu ya wasafiri wakiwa wamekwama katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta kufuatia mgomo wa wafanyakazi ni picha ambayo imechomoza katika ukurasa wake wa mbele. Kwa nini Raila amkabidhi Nyongo uongozi wa ODM ni habari ambayo imechomoza katika ukurasa wa mbele katika gazeti hili. Namna maafisa wa NHIF walivyoiba shilingi 21 bilioni ni habari ambayo inachomoza kwa kina katika ukurasa wake wa 5 katika gazeti la People Daily kutoka pale nchini Kenya. Habari nyingine ambazo zimechomoza katika kurasa za magazeti kutoka nchini Kenya, gazeti la Business Daily lenyewe lina habari ya wachunguzi wa KRA wagundua namna shilingi 79 bilioni zilivyofanyiwa udanganyifu wa kikodi ni habari ambayo imechomoza katika ukurasa wa mbele katika gazeti la Business Daily kutoka pale nchini Kenya kwa siku ya leo. Zipo simulizi nyingine katika kurasa za magazeti kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, na sasa tuvuke mipaka kutoka nchini Kenya twende nchini Uganda tupate simulizi katika kurasa za mbele ya magazeti ambayo imepata nafasi ya kutufikia hapa kwa siku ya kileo. Zaidi ya wanafunzi 1800 kupata mikopo ni habari ambayo imechomoza katika ukurasa wa mbele. Orodha ya wanufaika ipo ndani ni habari ambayo inasimuliwa kwa kina katika ukurasa wake wa 3, ukurasa wa 4, ukurasa wa 5 hadi katika ukurasa wa 14 katika gazeti hili kwa siku ya kileo. Lakini pia kuna habari nyingine ambazo zimechomoza ukurasa wa mbele. Mfalme Otoro akitimiza miaka 29 ya madarakani ni habari ambayo imechomoza katika ukurasa wake wa mbele katika gazeti la New Vision kutoka pale nchini Uganda kwa siku ya leo.
Kuna taarifa katika magazeti ya michezo msikilizaji, taarifa za michezo ambazo zimepata nafasi. Gazeti la Mwana Sport umeandika Yanga yasuka kikosi kazi, yarejesha mbaya wa Simba, ni taarifa katika gazeti hili. Fadlu our surprise LL, lakini Jobu niliona miujiza uwanjani, Mdamu aanza maisha mapya, lakini Arteta kazi ipo Arsenal, ni taarifa katika gazeti la Mwana Sport.
Tukilipa kisogo gazeti la Mwana Sport, tukitupa macho katika kurasa nyingine za michezo, na sasa ni katika ukurasa wa michezo gazeti la Nipashe. Morocco atoa siri ushindi wa Stars, kocha huyo ashangazwa na wepesi wa wachezaji wake. Rais Samia atoa neno, Yanga yajipanga kumaliza kazi ugenini. Pochettino kocha mpya Marekani, limeandika gazeti la Nipashe.
Taarifa nyingine gazeti la Habari Leo umeandika serikali ya kusanya milioni 900 kazi za sanaa Fountain Gate Tabora Zangara, ni taarifa katika gazeti hili. Jobu ashusha presha mashabiki Yanga, Samia anogesha ushindi Taifa Stars, lakini Simba yaifuata Al Tripoli kibabe, ni taarifa katika gazeti la Habari Leo.
Katika ukurasa wa michezo gazeti la Zanzibar Leo lasema Mao Zedong kufanyiwa ukarabati karibuni, Uhamiaji FC kualika Chipkizi leo, Yanga kwenda Ethiopia leo, Watanzania acheni kuibeza Taifa Stars asema Mdathili, Dr. Samia awazawadia milioni 30 Serengeti Girls. Hili ni gazeti la Zanzibar Leo.
Gazeti la Majira ameandika Rais Samia awapa Serengeti Girls milioni 30, ataka timu zote zifuzu Afrika ni kombe la dunia. Simba yaahidi ushindi dhidi ya LL, ni taarifa ambayo ipo katika gazeti la Majira.
Gazeti la Uhuru lenyewe linasema katika ukurasa wa mbele, Dr. Samia aipa 5 Taifa Stars 2-1 ushindi uliopata Taifa Stars dhidi ya Guinea katika mchezo wa juzi. Pochettino aula Marekani. Vishale taifa ya timkia Uganda. Hadija Kopa apania kuangusha burudani ya kibabe Dodoma. Simba hiyo Libya, Serengeti Girls yajazwa noti. Hili ni gazeti la Uhuru.
Gazeti la Mwanahabari wameandika Rais izawadia Serengeti Girls mamilioni, ni taarifa ambayo ipo katika gazeti la Mwanahabari. Lakini Fadlu tunakwenda Libya kupambana na Tabora United yaipiga Kagera Sugar goli 1-0. Fountain Gate yaitungua Ken Gold 2-1 ligi kuu, ni taarifa katika gazeti la Mwanahabari.
Gazeti la Wamachinga linasema Rais Dr. Samia aizawadia Serengeti Girls mamilioni, sababu ya P Square kutengana tena, kocha Fadlu hatuendi Libya kinyonge, Tabora United yachapa Kagera Sugar. Hili ni gazeti la Wamachinga.
Gazeti la Taifa Tanzania umeandika Mudathir Yahya atoa moyoni wanaoibeza Stars. Ahmed Ali tumejipanga vyema kupata ushindi ugenini na timu ya taifa Ghana kucheza ugenini, ni taarifa ambayo ipo ukurasa wa 14 gazeti la Taifa Tanzania.
Ndivyo ambavyo tunaweka nukta katika kukupitisha kurasa za magazeti ya hapa nyumbani Tanzania, yale Afrika Mashariki, na punde tumekupitisha katika kurasa za michezo katika magazeti ambayo yamepata nafasi ya kutufikia kwa siku ya kileo. Ngoma gani ya Khadija Kopa unaikumbuka?
Y2K.
Manjonjo. Hatari.
Y2K hiyo.
Sema mzee ukikichafua unaikumbusha mbali sana. Sikujua kama hiyo unaifahamu hiyo.
Y2K hiyo.
Manjonjo hiyo. Hatari.
Kwa habari za kitaifa na za kimataifa, kuelimika na burudani safi, sikiliza Radio Saut FM 96.1 MHz.